Wakati ligi kuu ya Tanzania bara ikiwa ndo kwanza imeanza duru ya pili na ikiendelea kusimama hadi Januari 20 mwakani, aliyekuwa kipa wa Coastal Union Ley Matampi ameitoa tunzo ya kipa bora msimu huu kwa Moussa Camara Spider, akiamini ndiye mrithi wake kwa sasa baada ya yeye kuondoka. Matampi aliitoa tunzo hiyo msimu uliopita kwa kuwa na clean sheet 15 akimbwaga aliyekuwa mtetezi wake Diarra wa Yanga aliyemaliza na clean sheet 14, lakini hivi karibuni alitemwa na Coastal Union. Na kwa mtazamo wake amesema licha kwamba ligi bado ni mbichi, lakini anaamini kuwa Moussa Camara ndiye atakayetwaa tunzo hiyo msimu huu. Kipa huyo Mkongomani aliyesema anaona mambo yakinyooka Spider yakimnyokea Spider, ambaye kabla ya mechi ya jana ya timu ya Simba dhidi ya Singida Black Star alikuwa akiongoza kwa clean sheet 11 kupitia mechi 14, kituo ambacho Matampi anaona hakuna wa kumzuia msimu huu kutoa tunzo hiyo ikizingatia Diarra ni majeruhi. Matampi alisema kuwa Camara atanufaika na makosa ya makipa wengine wanaendelea kuruhusu mabao. Pia majeraha aliyoyapata Diarra yanamfanya kukosa mechi kadhaa kwa sasa. Simba inacheza kwa hesabu sana, ni kwamba haifanyi makosa, lakini inahitaji kukutana na timu yenye makali itakayolazimisha kufanya makosa. Camara pia ni kocha ambaye alipanga vizuri mabeki, ndio maana amekuwa na wakati rahisi akiwa langoni. Pia huwezi kuacha kuisifu safu hiyo ya ulinzi kwa umakini bora zaidi unaozidi kumsogeza Camara katika kubeba tuzo hiyo. Aliongeza Matampi kuwa Camara raia wa Guinea tangu ametua Simba akitokea AC Horoya msimu huu amekuwa na rekodi nzuri ndani ya kikosi hicho, huku akiwakilisha benchi makipa Ali Salum, Aishi Manula, Ayub Lakred na Hussein Abel kutokana na kuaminiwa na kocha Fadlu Davids aliyetumikia katika mechi 14 za ligi kwa dakika 1260. Hii ni Bongo Matukio. Usikose kusubscribe, kulike and comment, kushare notification ili uweze kufikiwa na habari moja kwa moja.